Hivi wewe mwanaume, mimi na wewe tumeshaachana. Sasa unanipigia simu za nini? Si nilikwambia namba zangu zisifute kwenye simu yako? Usinikalie kimya na kuuliza wewe mwanaume suruali.
Samahani, ila sidhani kama kwa kupigia simu ni dhambi kubwa kiasi cha kunishambulia kama hivyo.
Eleza shida yako bwana. Mimi nina mambo mengi ya kufanya.
Da. Anyway, kwanza naomba unisamehe kwa usumbufu wangu. Nilitaka kujua hali yako sababu nimekumisi sana. Mahusiano yetu ndiyo ambayo yamevunjika, lakini ukaribu wetu uko pale pale.
Unasemaje we mjinga? Hebu nisikilize. Kitu gani hasa unahitaji kutoka kwangu?
Hakuna chochote ninachokihitaji kutoka kwako, kwa sababu hayo ni maamuzi yako binafsi. Mara nyingi mimi huwa sipendi kuingilia maamuzi ya mtu. Nilikupenda kama mpenzi, lakini sasa umebaki kama rafiki. Asante, ila kaa ukijua kuwa hutopata mwanaume atakayekupenda kama nilivyokupenda mimi.
Makubwa haya. Kwa kitu gani labda?
Siamini kama kukosa pesa kwangu ndiyo sababu ya kuniacha. Upendo ni kitu chenye thamani kubwa sana zaidi ya pesa. Kwa nini dunia sasa watu wanajali pesa kuliko mapenzi ya kweli?
Baba, nitolee mawaidha yako. Huko msikitini wala kanisani. Alikwambia nani watu wanataka mapenzi ya kweli? Siku hizi pesa ndiyo kila kitu. Pesa ndiyo inayoendesha penzi na sio mineno yako isiyo na mpango wala faida yoyote ile. Umenisikia?
Ndiyo, nimekuelewa sana. Okay. Ile pesa ulioniomba nimekutumia tayari. Hata kama ulikosa subra na kuamua kuniacha, ila nimetimiza ahadi yangu kwako. Niliahidi nitakapopata nitakutumia. Nahisi umeona SMS ya muamala.
Oh, jamani babe. Kumbe hii pesa umenitumia wewe. Mbona ni nyingi hivi tofauti na nilivyokuomba? Alafu mbona hujaniambia mapema kama umenitumia wewe? Hadi nakutolea maneno mabaya jamani. I'm sorry my love.
Asante sana. Hakuna sababu ya kuniomba msamaha. Nitaishi kwenye maamuzi yako ya awali. Huenda yalikuwa sahihi. Kutoka leo namba zako nitafuta kama ulivyotaka, na picha zako nitafuta pia. Nitakubloki kwenye kila kona ya mtandao ili nisiendelee kuwa msumbufu kwako. Nakupenda sana, lakini wache niutulize moyo wangu kutoendelea kukupenda. Nimesadiki maneno yako. Wewe sio taipu yangu. Nakutakia maisha mema.
Please babe. Nisamee bure. Nahitaji tukutane ili tuyamalize. Ni bilisi tu amenipitia mpenzi wangu. Halo? Halo? Halo?